Yaqulu almuallif rahimahullah, babu ma jaa fil musawwirin, mlango uliokuja kuelezea kuhusiana na wachoraji picha, wapiga picha, yote musawirin. Kama tunavyojua picha ziko aina nyingi. Kuna wengine wanachora, kuna wengine wanachonga. Anamchonga Hassan atoke kama Hassan kama alivyo, Swafa kama alivyo Swafa, ima achorwe au achongwe kinyago hivi, kumwangalia kama Swafa alivyo, au kupiga, yani musawirina wanaotumia photography hivi, wanaotumia ala. Sasa mlango huu unazungumzia jambo hili. Kwa hiyo anasema babu majaa fil musawirin, mlango uliokuja kuhusiana na wachoraji picha au wapiga picha, bimaana min alwaidi shadid, kuhusiana na makemeo makali ya kuhusiana na watu hawa wanaofanya vitendo hivi, ima vya kupiga picha, kuchonga na hali zingine kama tutakavyoona huko mbele. Na muallif rahimahullah ameleta huu mlango katika kitabu Tauhid, lianna taswira sababu min asbabi shirk. Kauleta huu mlango katika kitabu Tauhid kwa sababu picha, jamani, ni sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea kwenye shirki. Ndiyo maana muallifu akauleta huu mlango katika kitabu Tauhid, na ni njia haswa inayopelekea kwenye shirki, shirki ambayo ndio dhiddu tauhid. Kinyume cha shirki ni nini? Ni tauhid. Kama ilivyo kwamba tunavyoona kwamba sababu nyumati nyingi kuingia kwenye shirki sababu yake ni picha. Kaumu Nuh, watu wa Nuh, sababu ya shirki watu kuingia shirki katika zama za Nuh ni picha. Watu wa Musa, sababu ya kuingia katika shirki ni vinyago, mambo haya ya picha. Kwa hiyo ndio maana muallifu akaleta huu mlango katika kitabu Tauhid ili abainishe makemeo makali yaliyokuja kuhusiana na picha. Anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu radhi Allah zimwendee, yeye amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, amesema Allah, waman adhlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, hakuna yoyote aliyeidhulumu nafsi yake kumshinda yule ambaye anajifanya anaumba kama ninavyoumba mimi. Waman adhlam, hakuna yoyote aliyeidhulumu nafsi yake mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, kumshinda yule ambaye anajifanya anaumba kama ninavyoumba mimi.
Kwa nini? Kwa sababu mchonga picha au mpiga picha au anayechora anajaribu kuleta picha ile ifanane na picha ambazo, yani umbile ambalo ameliumba Allah tabaraka wa taala. Hata umu mwetu wapo pale washanga wameandika wachoraji, ndio hao hao. Yani anajaribu yule kwamba Mangube yule, yani atamtoa vile vile kama alivyo. Kwa hiyo anajifanya anaumba kama anavyoumba nani? Allah tabaraka wa taala. Na anaweza akachora umbile au akachonga, anaweza akachonga kweli kama ni fulani akamfananisha na fulani, lakini bado anajifanya. Bado ukiangalia kiuhakika bado anajifanya. Kwa nini? Kwa sababu atamchora mathalan kama ni Swafa kama Swafa, lakini hatomfanya awe hai, atembee toke markazi aende Sakani, ataweza? Hawezi. Ndio maana Allah akasema yule anayejifanya anaumba kama umbile langu, bado anajifanya kwa sababu hataweza kumpulizia roho huyu, kile alichokichonga kikawa kinatembea, kikawa kinataharak huku na kule, kikawa kina akili, kikawa kinafikiria kama anavyofikiria mwanadamu, kikawa kinakula, kinakunywa. Wanaochonga vile wanavyovichonga vinakula, vinakunywa. Akawa anafanya kama anavyofanya, kama alivyoumba Allah tabaraka wa taala. Hawezi, hawezi. Kwa hiyo ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema bado anajifanya kuumba kama ninavyoumba mimi.